Hizi ni katika tawadhu zenu, na ikijulisha kitu yajulisha mahali alipolelewa na madrasa alizotoka, amepata zile akhlaq zilizokuwa zikizungumzwa hapa na Ustadh Omar. Kwa hakika mimi kwanza kabla sijasema chochote niombe samahani kwa kuchelewa, lakini pia natoka sababu natoka kwenye hadhara Kariakoo, na sasa hivi leo ni hadhara ya ndugu yetu Masud Feruz, nafikiri nyote mnamjua, na yule ndo jirani kabisa, lakini nikasema nianze huku angalau na mimi niwahi, hata kama itakuwa dakika za mwisho kule. Ndio hivyo majambo yanapoingiliana inabidi tena kubebana. Kwa hakika si sawa kuja kwenye hadhara umechelewa kisha dakika kadhaa umetoka, lakini ndio hivyo, tuvumiliane na munisamehe inshallah. Tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawazuoni wetu walivyotuasisia haya mambo, kuna mambo makubwa na muhimu ambayo kwamba yatakiwa na sisi tuyajue na tuyafahamu. Unapotoka ukawa unaenda kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kuna nia uziweke. Unajua sisi leo tunahudhuria mahadhara haya mawalid, tunakwenda kwenye vikao vya Qur'ani. Nikiangalia sura nyingi hapa za watu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu atufue na watu wa Qur'an. Je, unapoenda kuhudhuria ima mashindano ya Qur'ani au kwenda kusikiliza wasomaji wa Qur'ani, unanuia kitu gani? Unakwenda katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unanuia nini? Au unakwenda tu kwa sababu mimi mwenzangu yupo na mimi nakwenda, au niende mwenye hadhara anione, au niende kwa sababu nimeagizwa nitaka nikasome au nikatoe mauidha au nikatoe kasida? Lazima tuwe na niyat. Na waliotangulia walikuwa wakitushinda kwa sababu ya nia. Unajua, unaweza ukawa wewe na mwenzio mmetoka nyumba moja. Nikisema nyumba moja maana yake sehemu moja, masafa, umbali na kila kitu. Lakini yule mwenzako akapata thawabu nyingi sana, akatoka katika hadhara na amevishwa mambo mengi, thawabu zimemshukia na amepata nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliokuja naye ukaondoka pale, mwisho wa siku umekula ubwabwa, umesikia labda sauti mzuri, pengine umesikia kisa kizuri, basi umeondoka zako pale. Japo anasema humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Sote hapa tutasamehewa madhambi yetu inshallah. Tusemeni inshallah. Amin. Kwa sababu hili ni dogo. Maana yake mnapokusanyika katika kikazi cha kumswalia Mtume, cha kumzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tunafundishana yatadarasuna bainahum, si lazima tushike kitabu tuseme alif b au qala Rasulullah au man huwa sayyiduna Muhammad, tukawa tunasoma sira au ma huwa alwudhu wa ma huwa tahara. Hata haya ambayo yanazungumzwa ndizo hilaqu dhikri zenyewe. Kwa uchache ni kwamba Mwenyezi Mungu atawaambia malaika zake, ishhadu anni qad ghafartu lahum qumu maghfurina lakum, simameni hali ya kwamba mumesamehewa. Tena qad buddilat sayiatuhum ila hasanat, na yamebadilishwa yale maovu yao yakafanywa nini? Mema. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika hao. Nikirudi katika nukta yangu, tunapotoka majumbani unanuia kitu gani kuja katika hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumefundishwa na wazee wetu as-salafu salih, mashekhe waliotangulia, wanasema tia nia hizi zinazofuata. Na kuanzia leo kama wewe labda ulikuwa hutii nia hiyo au unakwenda tu kwenye hadhara, hebu nuilia nia hizi, halafu uone mambo yako yatakavyokufanikisha katika ulimwengu wako na mambo yako yatakavyokwenda. Nia ya kwanza, tia nia kwamba mimi nakwenda kwa ajili ya kujaza mahaba ya Mtume katika kifua changu. Tumswalie Mtume Muhammad. Nia ya pili kwamba nakwenda kukutana na Waislamu wenzangu. Tumefahamiana jamani? Na uko katika hali ya tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatia nia mzuri. Na wanazuoni wakatuambia, mmoja ni Al-Habib Abdul Qadir Saggaf, mmoja katika wanazuoni wakubwa, amefariki miaka ya karibu tu, sio mbali, miaka labda 15 nyuma hivi, alikuwa Saudia huyo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam husema, Man fariha bina farihna bih, mwenye kutufurahikia na sisi tunamfurahikia. Wewe unaiweka maulidi katika viwanja, wewe unaweka maulidi katika nyumba yako, wewe unaweka maulidi katika madrasa yako, wewe unaweka maulidi katika msikiti wako. Maana yake unaweka kwa sababu gani? Unaweka ni kwa ajili ya furaha ya Mtume. Hivi kweli Mtume mfurahikie, yeye asikufurahikie? Haiwezekani. Lazima unapomfurahikia Mtume na yeye atafanyaje? Anakufurahikia. Nia nyingine ambayo kwamba unatia wewe mwenye kuhudhuria maulidi au mwenye kufanya maulidi, nia ni kwamba tumesema ya kwanza unatia nia ya Mwenyezi Mungu anijaze mahaba katika kifua changu, na yule ambaye yofanya maulidi atie nia kwamba mimi nafanya kwa ajili ya kumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ya pili na nyingine, mwenye kufanya maulidi unatia kwamba ya Rabbi, kupitia haya maulidi na matatizo na wagonjwa na hajat, mtoto wangu, mama yangu, mke wangu, rafiki yangu na kadha na kadha. Utaona kupitia zile nia na unapofanya yale maulidi ukamfurahikia Bwana Mtume, Mtume akakufurahikia, akajua zile shida zako na haja zako, basi nani kama si Mtume mwenye kukumalizia haja zako? Tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, hizi ni niyat tumewekewa na wanawazuoni, ni lazima tuzifanyie kazi. Usije maulidini kikawaida tu, mimi nakwenda maulidini ili mradi ustadhi ameniambia au ndugu yangu amenialika au rafiki yangu ameniambia kuna sehemu kuna maulidi. Tia nia. Wewe utakuja utakapo ushatia nia zako ukokaa, mswalie Mtume, halafu utaona mabadiliko katika maisha yako. Utaona namna gani swala za Mtume zinavyomfanyia kazi mtu. Nimalizie, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi mara moja kusema, kutaja ujur, thawabu, akazitaja thawabu nyingi sana. Kisha masahaba wakamuuliza, liman hadha ya Rasulullah, ni za nani hizi thawabu unazozieleza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, thawabu hizi ni za wale wenye kujichosha kwa ajili ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tuwaona sisi tunapokuwa katika hadhara za Maulid namna gani tunavoshashia, tunashangilia, tunacheza, mtu hahisi kuchoka kwa sababu anamswalia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu angalia kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipa kipaumbele thawabu za kumswalia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama, kuna sahaba mmoja alikuwa alisema, mimi alipata kusikia Mtume kwamba kuna masahaba wametiania kufunga milele. Jamaa huyo ametiania mimi. Mtume alifanyaje? Alimwambia endelea? Alimkataza. Mwingine akasema, mimi kuanzia leo silali na mke wangu, nitaacha mambo ya ndoa. Mtume akamkataza. Mwingine alitia nia nadhiri kwamba mimi nitasimama usiku wote mpaka kufa kwangu. Mtume akamkataza. Isipokuwa as-salatu ala nabi. Alikuja sahaba akamwambia Rasulullah, kam aj'alu laka min salati, nikupe katika sala zangu nikupe wakati gani? Mimi nataka nifanye maalum kwamba mimi kuna wakati ninakuwa nakuswalia nusu ya wakati wangu. Alianza robo, akaja nusu. Mtume akamwambia ni mzuri, wa inzita fa khairan, ikiwa utazidisha ni nini? Ni bora. Mpaka yule sahaba akasema, basi nitajalia wakati wangu wote na kuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Mtume Muhammad. Je, Mtume alimwambia